Mheshimiwa Spika, niungane na wabunge wenzangu kukushukuru sana wewe binafsi kwa uongozi wako mahiri katika bunge letu hili. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa dhati ya moyo wangu kabisa kusema taifa hili lina historia kubwa, Mheshimiwa Spika. Nchi hii imetoka mbali sana. Kwa sisi ambao tunasoma historia tunajua taifa hili limetoka wapi katika zana zote za maendeleo ya kiuchumi, kijamii, kisiasa. Transformation katika taifa letu, Mheshimiwa Spika, ni kubwa sana. Mheshimiwa Spika, ninaomba niseme maneno yafuatayo. Na hili, Mheshimiwa Spika, ninaomba niseme kwa dhati ya moyo wangu. Kuendesha na kuongoza serikali ni jambo ambalo kwanza wanaoaminiwa huwa ni watu wachache sana. Lakini pia kuendesha na kuongoza serikali ni jambo ambalo linaweza kuwa captured na kumudiwa na watu walio makini sana. Mheshimiwa Spika, wiki iliyopita nilikuwa nafuatilia mienendo ya siasa katika taifa, hasa katika mikutano ya hadhara. Nimesikia baadhi ya vyama vya siasa nje wakimkejeli Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan. Na Mheshimiwa Spika, wamemkejeli katika maeneo wakisema kwamba rais ameweka mabango mengi, hata ndoto za kufikisha umeme kila kijiji hizi ni historia, hakuna kitu kitakachowezekana. Mheshimiwa Spika, naomba nikupe rekodi mimi kwenye jimbo langu nini serikali ya awamu ya sita kwenye mambo ya umeme wametufanyia ndani ya miezi mitatu iliyopita. Mheshimiwa Spika, ndani ya miezi mitatu iliyopita jimbo la Singida Magharibi, na nina uhakika mifano hii iliyofanyika Singida Magharibi imefanyika nchi nzima. Hivyo nataka tutoe watu waelewe, serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyoko madarakani chini ya Rais Samia Suluhu Hassan sio serikali ya porojo, sio serikali ya maneno. Mawaziri wetu akiwemo kaka yangu Januari pamoja na naibu wako, trust mliopewa na rais, nataka nikwambie Januari, mchana kweupe bungeni hapa leo, kazi hii we na wizara yako mnaifanya kwa uadilifu na uaminifu mkubwa sana. Mheshimiwa Spika, ndani ya miezi mitatu jimbo la Singida Magharibi, ndani ya miezi mitatu nimewashiwa umeme kijiji cha German, Igombwe, Chungu, Irisia, Munyu, Mwasutianga, Kintandaa, Maswea, Kipunda, Mtunduru, Mpugizi, Mpetu, Kinyampembe na Mwintiri. Nimewashiwa umeme ndani ya miezi mitatu iliyopita. Hapa ninapozungumza ninakwenda kuwashiwa umeme mwezi huu vijiji vya Igelansoni, Msosa, Minyughe, Misake, Makilawa, Mteva, Mtavira, Mayaha, Mlandala, Kaugeri, Mduguyu, Iyumbu, Makungu, Mgungira, mpaka wamefika mpakani mwa Tabora, kilomita 225 kutoka makao makuu ya wilaya. Nani kama Mama Samia? Jamani, tunapozungumza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunapozungumza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana nataka niseme watu wasije wakatuona si wabunge tunakuja hapa wabunge wa kusifia. Sisi ni wabunge wasomi. Mheshimiwa Spika, hichi chama chetu ambacho kiko madarakani humu ndani kimeleta krimu ya wabunge wenye akili kichwani. Hapa sio watu wa kupiga piga makofi. Mkiona tunapiga makofi mjue yale tuliyoiagiza serikali kwenye ilani yetu ya chama yanafanyika kwa uzalendo na uaminifu mkubwa. Na ndio maana Mheshimiwa Spika, nataka niseme kwa kazi inayofanyika, wale wanaomkejeli Mama Samia nataka nikuhakikishie, kwa sababu nimeona yamefanyika kwenye jimbo langu, Rais Samia anakwenda kuandika rekodi ambayo mtangulizi wake hayati Magufuli aliianzisha, na mama anakwenda kumaliza kazi, vijiji vyote vinakwenda kuwaka umeme. Nataka niwaombe wabunge wote tuendelee kumuunga mkono Januari na Mama Samia na wizara hii, tuendelee kuwashika mkono. Kazi wanaoifanya ni kubwa. Sisi kwenye ilani tuliwatuma mtu washie umeme, umeme unawaka. Unataka nisikusifie? Umeme unawaka, tusiseme, tutasema. Na kule wanaopita watu wa Chadema wanapiga propaganda kwamba rais anaweka mabango. Nataka nikwambie, ukiona mtu anapiga kelele jua umembana vizuri. Mama amewashika kweli kweli kupitia wizara yako Januari. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ninataka nimpongeze sana Mama Samia. Na kwa kweli haya mambo tunayafanya kwa sababu hata tusiposema Mungu atatushangaa. Mradi huu unazungumzwa wa LNG. Toka discovery imefanyika mwaka 2012, Tumejaribu mazungumzo 2016 17 kwenye kitalu namba 1, 2 na 4, mazungumzo yakakwama. Tukafufua mazungumzo miaka 2017 19, mazungumzo yakakwama. Kwa dhati ya moyo wangu Januari, kaka yangu, kama kuna vitu ambavyo taifa hili litakukumbuka ni kuyafufua mazungumzo ya mradi wa LNG na kuyafanikisha kwa kiwango kikubwa. Na leo tunapozungumza hapa, tunapozungumza mradi ambao unakwenda kufanya generation ya fedha zaidi ya trilioni 80, huu ni uchumi mkubwa kwa taifa. Hakuna mbunge ambaye ana akili ataacha kuunga mkono serikali kwa jambo hili. Ninakupongeza sana Mheshimiwa Waziri, ninampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kukuamini. Umekwenda kuyafufua mazungumzo haya na tunaona mafanikio yake, na ninataka nikwambie na wewe sasa, kwa kazi uliyoifanya nzuri ya heshima, tunataka tuone matokeo mzee. Transition ya dunia sasa hivi dunia inakwenda kasi. Transition ya gesi sasa hivi dunia inakwenda kwenye umeme wa upepo na umeme wa jua na joto ardhi. Mkichelewa kutekeleza mradi huu Januari, mimi nakwambia hii gesi itabaki kuwa laana kwa taifa. Harakisha haraka utekelezaji wa mradi huu uweze kufanyika, taifa liweze kupata revenue, tuendelee kuwajengea watoto wetu mashule, tuendelee kuwekeza, tuendelee kutatua tatizo la ajira kwa taifa, nchi yetu iweze kupiga hatua kwa maslahi ya watu wake. Hongera sana kaka yangu Januari. Jambo jingine Mheshimiwa Spika nalotaka kulizungumza ni kuombe Januari. Pamekuwa na maneno huko mtaani, watu wa Songas wanapiga kelele. Kuna uwezekano mkubwa Songas wanahisi kwamba serikali haina mpango wa kurenew mkataba. Wafanyakazi kule wana tension kubwa Januari. Kama Januari umeweza kufufua mazungumzo ya LNG yaliyokuwa yamekwama toka 2016, ukaleta matumaini kwa nchi, ukaleta matumaini kwa investor, Januari ka kipengele cha Songas katakushinda kufanya nao majadiliano kaka yangu. Nenda kakae na watu wa Songas, fanyeni nao majadiliano. Kama kuna vitu mnaviona kwenye mkataba wa kwanza vilikuwa vina maslahi ya taifa, piga chini, tutakuunga mkono. Wakikubaliana na masharti ya serikali, na ile ndio PPP ya kwanza Januari ambayo imeleta mafanikio kwenye taifa hili. Tunapozungumza PPP best ambazo zimeleta mafanikio ni pamoja na watu wa Songas, wanatuuzia umeme kwa only senti 6, na ninasikia wako tayari kushuka zaidi. Januari fanya nao mazungumzo, tuweke tension hii tuiondoe. Kazi mnayoifanya, mimi nilikuja Ikulu niliona projection mlizokuwa nazo za kuwekeza umeme kwenda paka tuuze umeme nje ya nchi. Niliona mipango ya kaka yangu Maharage wa TANESCO, na tunasema kabisa kwa dhati, Maharage asivunjwe moyo. Kijana huyu ana vision kubwa sana, maana tumekuwa kwenye taifa letu tunapohaya brain zenye uwezo wa kuleta mabadiliko tunaanza kuwapiga vita, mara huyu anafanya hivi. Maharage Chande ni mmoja ya vijana wazalendo wa taifa hili, aungwe mkono. Ni kijana mwenye vision kubwa, ameonyesha. Nilikwenda Ikulu nikaona projection za namna nchi inataka kutengeneza umeme na kuuza nje ya nchi, nikaona plani zake. Ninawaomba wabunge wenzangu, tuwe wazalendo wa kuwaunga mkono vijana wote ambao ni zao la taifa hili, ambao wanaweza wakalisaidia taifa hili kupiga hatua. Jambo la mwisho Mheshimiwa Januari, naomba nikuombe. Kwenye jimbo langu la Singida Magharibi kuna vijiji vinne mliviruka. Mliruka kijiji cha Nkhoire kata ya Iseke. Ninarudia, Nkhoire ya Iseke Januari, ninakuomba uikumbuke. Mwaru ambayo ni makao makuu ya kata mliiruka, ninaomba muikumbuke. Mimi kwa kazi hizi mlizozifanya 2025, nileteeni mtu yoyote mnayemtaka, atapigwa saa 2 asubuhi kwa kazi hizi za umeme. Ninachokuomba ni kwamba endeleeni kufanya kazi kwa uzalendo. Mungu awabariki sana, mnafanya kazi kubwa. Na mwisho kabisa niseme, nataka niwaambie wabunge, spika huyu na mimi narudia, hata jana spika wa Afrika Kusini na watu wao wamesema wao wanamwendozi huyu Brigadia Jenerali akagombee bunge la dunia. Sasa kama mabunge makubwa yana mwendozi, wa Kongo wako naye, wa Zambia wako naye, wa Botswana wako naye, Poland wako naye. Jamani, hama namna gani tutashindwa jamani? Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, kazi iendelee.